Na mtu mmoja anayedhaniwa kuwa ni jambazi Mathias Mtange amekufa wakati akikimbizwa hospitali baada ya kujeruhiwa kwa risasi na polisi kwenye tukio la kurushiana risasi muda mfupi baada ya kuvamiwa jengo la mfanyabiashara na kupora shilingi 200,000 katikati ya jiji la Tanga. Katika tukio hilo polisi wamefanikiwa kunyang'anya silaha waliokuwa wakitumia majambazi hao, huku watu watatu wakijeruhiwa akiwemo askari mmoja na raia wawili, ambapo watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio hilo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Tukio la kujeruhiwa kwa askari polisi moja na raia wawili likanifanya nifike katika hospitali ya mkoa ya Bombo, ambapo nimepata nafasi ya kuzungumza na raia wawili waliojeruhiwa pamoja na shuhuda mmoja.
Nilikuwa bara sita pale dukani, akaja jambazi akanivamia, nikamenyana naye. Baada ya kumenyana naye akaanguka chini, baada ya kuanguka chini akaamka akanipiga risasi.
Sikia maumivu makali sana.
Sehemu gani nyingine ya mwili unayosikia maumivu?
Yaani sehemu hii ya huku yote tumboni kwenda chini, yaani huu mguu hata kuunyoosha siwezi.
Tumeona kabisa movement za watu wa yani bado mtaona mtaa huu yani kote kumejaa watu, lakini sisi hatutaka kusimama, tukawa tunaendelea zetu. Kwa sababu bado tukirudi tutasikia kinachoendelea. Sasa narudi tu tuteke getini ndio kupata hizo taarifa.
Mihayo Msikhela ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga.
Lakini wananchi walitoa taarifa haraka kwa kikosi chetu ambacho kinafanya doria mchana na askari kufika hapo. Walipofika hapo, askari mmoja aliweza kujeruhiwa kwa risasi lakini tukafanikiwa nasi kumjeruhi mmoja ambaye kwa bahati mbaya wakati tunamleta hospitali ameweza kupoteza maisha. Majambazi hayo yalifanikiwa kupola takriban shilingi 200,000, lakini yalijeruhi tena raia wengine wawili ambao wamelazwa hapo hospitali ya Bombo.
Wito ukatolewa na kamanda Msikhela kwa wakazi wa mkoa wa Tanga.
Mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Tanga natoa wito kwa wananchi kuendelea kulipa taarifa jeshi la polisi mara wanapoona tukio la aina yoyote au viashiria vya kihalifu ili tuchukue hatua stahiki, kama ambavyo leo ambavyo tumewahi kwenye eneo la tukio tukafanikiwa kuwazingira wale majambazi, tukafanikiwa vile vile kuwapata na ile silaha ambayo walioitumia kwenye tukio hilo.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.